Mwaka 1976 alihudhuria kwa mujibu wa sheria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Ruvu. Mwaka 1977 hadi mwaka 1979 alisoma stashahada ya kilimo katika Taasisi ya Kilimo Ukiriguru Mwanza. Mwaka 1989 hadi mwaka 1990 alisoma shahada ya juu, yani postgraduate diploma, katika Chuo Kikuu cha Reading, Uingereza. Mwaka 2000 hadi mwaka 2002 alisoma shahada ya uzamili katika fani ya usimamizi wa biashara Netherlands na Esano. Aidha, katika uhai wake Martha alihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuongeza ueledi katika kazi zake. Historia ya kazi. Mwaka 1979 hadi mwaka 1986 alifanya kazi kama mkufunzi katika Taasisi ya Kilimo Ukiriguru. Mwaka 1986 hadi mwaka 1992 alifanya kazi kama mkufunzi mbobezi wa maafisa ugani katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwaka 1993 hadi mwaka 2000 alifanya kazi kama afisa mikopo na meneja wa mradi Monduli Rural Credit Scheme for Women. Mwaka 2000 hadi mwaka 2004 alifanya kazi kama meneja mkuu wa Taasisi ya Maendeleo ya Wanawake, Women Empowerment and Development Agency. Mwaka 2012 aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa na baadaye kuhamishiwa wilaya ya Kiteto kama mkuu wa wilaya mwaka 2013 hadi mwaka 2015. Historia ya kisiasa. Mama alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ambapo mwaka 1967 alikuwa mjumbe wa TANU Youth League. Mwaka 2010 hadi mwaka 2015 alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Kuanzia mwaka 2005 hadi umauti unamfika, alikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara